Wanachama wa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF pamoja na wadau mbalimbali wa hifadhi ya jamii wametakiwa kutumia mifumo ya kidijitali inayotolewa na mfuko huo ili kupata huduma kwa haraka na ufanisi na bila usumbufu wowote popote walipo. Wito huo umetolewa na meneja wa uhusiano na elimu kwa umma wa NSSF Bi Lulu Mengele wakati wa maonyesho ya wakulima ya Nane Nane yanayofanyika kitaifa jijini Dodoma, ambapo NSSF inashiriki kikamilifu katika banda la ofisi ya Waziri Mkuu kwa lengo la kutoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa kinga ya jamii pamoja na matumizi ya mifumo ya kidijitali katika upatikanaji wa huduma.
Kama tunavyofahamu, serikali yetu ya awamu ya sita ilituelekeza tuweze kuunganisha mifumo kati ya taasisi na taasisi. NSSF tumeifanya kwa vitendo. Kwa hiyo tunawakaribisha wanachama wetu wanapokuwa wanafika hapa, wanapata huduma moja kwa moja ya mifumo, jinsi gani ya kuweza kujiandikisha moja kwa moja kwa kutumia mifumo, lakini pia vile vile kupata taarifa zao. Lakini kwenye eneo hili ambalo tuko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, wanachama wa NSSF wanaweza kuendelea kupata elimu jinsi gani ya kutumia mifumo mbalimbali, na hatutaki sasa hivi tena tuweze kuwahudumia wananchi kwa kuweza kutembelea kwenye ofisi zetu.
Na mchango ni kiasi kidogo tu, nafikiri Mtanzania aliyejiajiri mwenyewe anaweza kuchangia. Ni 30,000 kwa mtu mmoja, na tumetoa fursa ya kudunduliza. Unaweza ukadunduliza kidogo kidogo kwa siku, kwa mwezi, kwa wiki. Lakini na wale ambao wana shughuli za msimu, kama wewe ni mkulima, basi kila unapopata mazao ukishauza unaweza ukalipa miezi 6, ili wakati ambako huna shughuli za kibiashara uweze kuendelea kupata mafao yetu. Mwanachama ambaye atataka kuunganisha familia yake katika mafao yetu, hususan mafao ya matibabu, basi atatakiwa kuchangia kiasi kidogo tu cha 52,200 kwa mwezi. Kiasi hichi unaweza ukakinyumbulisha kwa siku, na kwa siku ni 1,800 tu. Anza utaratibu wa kuweka akiba yako kidogo kidogo ili familia yako iwe kwenye mwamvuli wa hifadhi ya jamii. Lakini baadaye atapata mafao kati ya yale mafao yetu 7 ambayo tunayatoa kwa wanachama wote ambao wameajiriwa na hawa wasioajiriwa. Mwanachama yoyote ambaye anataka kujiunga, mfuko umemrahisishia sana. Kwa yule ambaye ana simu yoyote ya kiganjani ambayo inatumia mfumo wa kidijitali au ambao haitumii kwa maarufu kiswaswadu, ataingia tu kwenye code namba yetu *152*00 reli, na ataenda namba 3 ajira na utambuzi. Akifika pale ataenda namba 6, ataiona NSSF. Akiingia hiyo ndani ataona menu yetu ambayo inaonyesha huduma zetu zote ikiwemo kujiandikisha. Kwa hiyo mtu mwenye NIDA kama ambaye anataka kujiunga mwenyewe atakapokuwepo akiwa na NIDA namba akiingiza atakuwa amejiunga mwenyewe moja kwa moja.
Sasa hivi NSSF tuko mbali kitehama. Mwajiri hana sababu ya kutokulipa michango kwa mfanyakazi wake, labda kwa kuhofia kufika ofisini kwa ajili ya kupata huduma hiyo. Huduma hiyo iko kiganjani kwake, ipo kwenye mtandao aliyokuwa nao.